Kwa taarifa hiyo iliyosomwa na Zakaria Usanga, tuelekee makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kimewataka vijana nchini kupitia bunifu mbalimbali walizonazo kujikita katika kutengeneza ajira badala ya kubaki kujifurahisha pekee. Tupate taarifa kamili.
Wito huo umetolewa na makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Lughano Kusiluka jijini Dodoma wakati akifungua wiki ya utafiti na ubunifu kwa mwaka 2024 yaliyoandaliwa na ndaki ya sayansi za kompyuta na elimu angavu ya chuo hicho, ambapo amesema lengo ni kuona bunifu kutoka chuo hicho zikiuzwa nje ya nchi.
Ninachowaasa kwamba kila mmoja anapoanza kufanya jambo analosema huu ni ubunifu, lengo lake liwe ni kwamba sipotezi muda, ninatafuta fedha, ninatafuta mali, ninataka kuwa milionea, nataka kuwa bilionea, nataka kuwa trilionea. Inawezekana. Kwa hiyo ubunifu sio kujifurahisha, ni sehemu ya kuanza safari ya kujitengenezea kazi na kutafuta mali na utajiri wako binafsi, wa familia, wa jamii inayokuzunguka, lakini mwisho wa yote kwa ajili ya taifa hili, na hasa kama umesoma Chuo Kikuu cha Dodoma.
Mwakilishi wa rasi wa ndaki ya sayansi za kompyuta na elimu angavu Dr. Daniel Ngondia amesema maonyesho hayo yataonesha tafiti, bunifu na vipaji vya wafanyakazi na wanafunzi katika ndaki hiyo. Pia wataalamu wa kutengeneza vifaa mbalimbali vya kielektroniki watapata nafasi ya kuwahudumia wananchi wanaotembelea maonyesho hayo.
Kwamba tubadilishe mtizamo, tuone kwamba ubunifu ni ajira, ni fursa ya kujipatia kipato. Lakini vile vile maonyesho haya yanatupa fursa ya kuifahamisha jamii thamani ya elimu katika jamii zetu. Ni fursa ya sisi kuonyesha thamani ya elimu kwa jamii, kwa sababu wakati mwingine jamii inajiuliza thamani ya elimu na usomi.
Nao baadhi ya wabunifu kutoka chuo hicho wameelezea aina ya mifumo mbalimbali walioitengeneza, ikiwemo mfumo wa kuwasaidia walimu kusahihisha mitihani na mfumo wa kuzuia wizi wa data na kudukuliwa.
Kwanza mfumo wetu tunatumia akili mnemba, hicho ni cha kwanza, ambapo tunasema tunaenda na jinsi dunia inavyoenda. Kitu hicho ni cha kwanza, kwa sababu ukiangalia mifumo mingine ya kawaida, kuto kutumia akili mnemba kuna muhitaji yule msimamizi wa mfumo awepo pale, angalie, je, kweli hii ni attack au tuseme ni intrusion, yani kudukuliwa au sio kudukuliwa.
Mfumo wetu unaitwa the University of Dodoma Examination and Marking System au kwa kifupi unaitwa UDOM EMS. Ni mfumo ambao unasaidia mwalimu kusahihisha mitihani kwa kuskani. Kwa mitihani ambao mwanafunzi anaandika kwa answer sheet, anajibu kwenye answer sheet, mwalimu anachukua ile answer sheet anaiskani, then anapata marks kama ni mwanafunzi fulani amepata marks ngapi, inamuonesha pale. Na
Kauli mbiu ya maonyesho hayo ni kuchochea ukuaji wa uchumi kupitia ubunifu wa kidijitali.
Tukitoka huko makao makuu ya nchi jijini Dodoma, tuangazie hii kutokea kule jijini Arusha.